Karibu.
Nishakaribia.
Na afadhali hata umeniwahi. Maana nilivyochoka.
Kule nako mbali.
Vipi dada?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Dada, mimi namshukuru Mungu. Dada mkubwa kaelekea wapi?
Katoka mara moja.
Ah, sasa mimi sio mkaaji. Nimekupa taarifa tu kwa kaka Mapande anahitaji kuoa.
We, anaoa?
Eh.
Jambo la heri kaka. Kama najiona kwenye hiyo siku ya shughuli sijui itakuwaje.
Ila basi akija dada mkubwa utamwambia, utampa hiyo taarifa. Basi sawa. Ila yeye kwamba aliniambia kwamba atachapisha kadi. Kwa hiyo akichapisha atawaleteni.
Sawa, haina shida kaka.
Basi mimi ngoja nielekee kwa mjomba nikampe taarifa.
Haina shida.
Sawa, ila usisahau kumwambia dada.
Ah, hilo limefika kaka.
Haya.
Ndio maana mimi nikasema hapa nipitie hapa kwako. Nitie baraka kidogo na nipumzike, halafu niende zangu.
Yaani dakika ulizokaa hizo chache tu unataka tena uondoke hata dakika 5 bado.
Si ndio ushapumzika sasa? Sasa unataka nipumzikeje?
Hamna bwana. Kata kidogo.
Si unajua tena masuala ya ndoa. Utakuja kuingia, utaona. Ukiwa mke wa mtu na ukishaomba ruksa labda dakika kadhaa tu huo umerudi. Na hususan mimi na mume wangu tulivyojiwekea. Yaani ukiomba dakika 10 basi ndani ya dakika 10 usharudi. Imezidi 2 au 3. Na mimi sitaki nimkwaze kabisa mume wangu. Maana ananipenda nampenda. Kwa hiyo hatutaki kukwazana. Hivyo acha tu niwahi.
Sawa.
Maana si unajua masuala ya ndoa.
Sawa basi mimi baadaye nitakuja madrasa.
Umenikumbusha hapo.
Karibu.
Asante shoga yangu. Naona natoka kuchota maji.
Karibu.
Na huu mtaa wetu maji alivyokuwa shida.
Nakwambia wewe.
Tuachane na hayo shoga yangu. Nimekuletea taarifa. Tena taarifa njema.
Ya nani hiyo shoga yangu?
Sheta yule ametoka. Ila kama atawahi kurudi nitakimbia haraka sana kuja kukushtua ili twende. Ukiona kimya basi ujue hajarudi.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, ubaki salama. Baadaye.
Yaani ndoa ndio iko hivi.
Taarifa kakaangu anaoa.
Makuu. Kakako wewe huyo?
Huyu Mapande unamjua wewe.
Anamuoa nani?
Sasa namuoa yule binti wa pale bondeni nani? Faima.
Watawezana kweli?
Asimweze hiyo vipi wakati ndo ashachaguana.
Si ana mtoto yule lakini.
Na mtoto ndo ashampenda.
Kwa kweli.
Ndio hivyo shoga yangu.
Haya.
Ndo taarifa kama hizo ya ndio tu sale ya kijola.
Kuna sare shoga yangu.
Ndio nataka nikwambie hilo. Kama unavyojua kuna sare, kuna kila kitu. Yaani ninavyokuambia shughuli pambe. Yaani humu tu kumeanza kuchangamka.
Hata mimi naona shoga yangu.
Ndio hivyo shoga yangu. Shoga yangu mimi hata sikai. Naenda kupeleka taarifa nyingine huko.
Karibu.
Asante.
Jambo. Hujambo? Marhaba. Mwanangu una nini?
Kadodo
Sawa, Kadodo kafanyaje sasa? Amekupiga?
ametaka kunibaka.
Atakubaka? Kadodo. Mbona ana akili mbovu hivi yule? Sawa, lakini kafanikiwa?
Hana, amefanikiwa kunikimbia.
Ongera mwanangu, ongera. Maana wengine wepesi kwamba anashika mkono anaingia, mambo yanaishia hapo hapo. Mwanangu nakusifia kwa hilo. Una msimamo. Na huo ndo ukubwa na huo ndo usichana uliokamilika. Jitunze. Sasa vipi? Ushaongea na Bea?
Bado.
Sasa Kadodo huyu kalizua janga. Mimi nakuhusia mwanangu, usikae hapa. Maana ukikaa hapa hadharani kila mtu atajua kwamba una shida gani, kwamba atajua kwamba unataka kubakwa na kubakwa uje ni fedheha kubwa. Kwa hiyo usikae hapo ukalia hadharani, hadhira ikikuona hapa itakuwa ni shida kubwa. Nakuhusia mwanangu, ondoka hapa saa hizi, ondoka nyumbani. Sawa? Au mtafute mtu wa karibu, mshtakie ile shida yako uone je itakuwaje, atakusaidiaje, na ukishindwa ongea na Bea. Bea ashinde kitu. Na kuomba kaa hapa kidogo, lakini ondoka hapa, usikae muda mrefu. Sababu mtu akijua una shida hiyo atakucheka pia, utakuwa umefedheheka mwanangu. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Inshallah.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Shoga yangu nimekuja hapa, nimekuja kukuletea taarifa. Taarifa ya harusi.
Nani anaoa?
Anao kakangu Mapande.
Oh, mashallah. Haya, anaoa lini?
Tarehe bado haijapangwa, ila muda kuhusu sare, sijui kuhusu nini, kila kitu kipo sawa.
Kwa hiyo sorry, anamuoa nani?
Anamwoa binti moja bondeni kule anaitwa Faima.
Mashallah. Ah, ikawe heri. Jambo la heri sana hili. Basi mimi nashukuru kwa taarifa.
Ah, haya shoga yangu.
Haya, karibu tena.
Msijali, kila kitu kitakaa sawa.
Haya, karibu tena.
Ah, asante, ubaki salama.
Haya.
Vipi?
Safi dada, shikamoo.
Marahaba. Kulikoni mbona hivyo?
Nini dada, niacha tu.
Naam shehe wangu.
Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam.
Kheri kabisa.
Ah, alhamdulillah shehe.
Bwana mwana uta ndugu yangu, huu mguli kwako.
Sawa.
Na imekuwa kheri mimi nikukuona saizi hapa njiani.
Okay.
Kuhusu nani huyu Kadodo mdogo wako?
Mdogo wangu Kadodo.
Kadodo bwana anataka kumbaka Avijawa. Yaani Bea anapambana kila siku asubuhi na mchana kuhusu Avijawa. Sasa huyu Kadodo huyu kaingia maisha ya Avijawa kuyaharibu. Bea hatokubali.
I see.
Mbona dogo anataka kuleta matatizo makubwa sana huyu? Hivi hii taarifa ndio mimi wa kwanza kuniambia au kuna baadhi ya watu umeshawaambia?
Nakusihi sana, ongea na Kadodo. Maana anavaa usika wa ujana wa usela, afu amjue Bea vizuri. Mimi namjua Bea vizuri nakwambia. Kwa hiyo mwambie Kadodo awe makini sana na huyu Bea, awe makini naye na ikibidi amfuate kuomba msamaha pale nyumbani kwake.
Huyu ninavyomjua Bea rafiki yangu alivyokuwa hajapoa huyu katika masuala haya mdogo wangu. Kama kuna swala lilitokea tu kidogo kule alipiga karibuni sio watu wangapi kule makesi alienda. Huyu mbona anataka kunitafutia matatizo mimi kwa rafiki yangu? Anataka rafiki yangu nimtazamaje mimi? Mambo yangu yote yule bwana kumgusa mimi siwezi. Kwa sababu ni rafiki yangu ndio, ila anapobadilika hasa katika jambo kama hili.
Acha, acha kakaangu, acha. Bea sio mtu kabisa yule.
Kwa tatizo hili she. Yaani hili lilikuwa ninaelekea home lakini inabidi niende nikajaribu pale maskani kumwangalia kwanza, nikutane na Bea ili niweze kuzungumza naye kwanza, nijue taarifa hizi kazipata, na kama kazipata, je, ye nini anachokifikiria, ikiwezekana, kwa sababu mimi yule Bea ni mwanangu na tunaelewana sana, ni sijawahi kupishana naye kauli. Nitajaribu kuzungumza naye nione itakaaje, lakini huyu mdogo wangu huyu anachokitafuta kwa huyu bwana Bea.
Huyu Kadodo ongea naye.
Shehe, mimi nashukuru hii taarifa itafika.
Sawa, haina shida.
Ishafika, ngoja kwanza nikamtafute bwana Bea na nije tumalize hili tatizo.
Sawa ndugu yangu.
Shehe, nashukuru sana.
Inshallah.
Napita hapo nakutana na Kadodo. Anaanza kunitongoza. Yaani sielewi, si kabadilika sana, hayupo kwenye maadili sasa hivi.
Ah! Kadodo huyu huyu.
Huyo huyo ananizalimisha tufanye tendo.
Msubiri kwanza. Sababu naona huyu Kadodo anapoelekea sio sehemu nzuri kabisa.
Yaani wewe acha dada. Alikuwa ananizalimisha tufanye tendo. Nikamzaba kibao. Pale pale nikapata wepesi nikakimbia.
Umempiga hadi kofi lakini bado hajaelewa.
Hajanielewa kabisa. Mimi
Sababu naona haya mazoea yamezidi.
sawa dada.
Sababu hata ili juba lenyewe sijaliweka vizuri. Huko au huko.
Acha basi wewe unacheka cheka kidogo. Wewe naye. Unataka nikupe habari njema ipi?
Sasa jamani tunataka kutwa nzima. Eh?
Hamna, unajua bwana, mimi namshukuru Mungu kanijalia mtu ambaye nampenda na wewe unanipenda. Lakini subiri nikwambie kitu mpenzi wangu. Kuna taarifa ambayo nimeisikia huko ambayo sio nzuri. Hivi unajua kama mdogo wangu Kadodo nimesikia amembaka mdogo wake Bea?
We, unasema kweli?
Ndo hapa. Yupi hapa kati yao? Yupi?
Huyu hapa kabisa.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu kidogo dogo? Wewe ndo kidogo dogo au kidigidigi?
Ndio mimi.
Aha, sasa ndugu yangu hapo ulipoingia umeingia pabaya. Nimekuja hapa nataka nikwambie jambo hili. Wewe kama wazazi wako hawajakufundisha huko nyumbani kwenu. Sasa sisi ndo ulimwengu tutakufundisha. Sio unajifanya wewe kidigidigi? Sio unajifanya wewe kidigidigi?
Ila sister, mimi nilijua labda umekuja unakuja kuongea jambo la maana.
Lakini umekuja unakuja kunibwatia mbele ya wanangu kama hivi, sasa ndo nini? Eh? Hivi mimi wananichukuliaje?
We koma wewe. Wewe una undugu na mimi? Nakuuliza, una undugu na mimi? Wewe nakwambia jambo moja. Tena ukome kufuatia dada za watu, umenisikia? Kama una kazi za kufanya, katafute kazi za kufanya. Sijui umenisikia? Nyinyi ndio mnaovuta bange mchana mchana, jua linawaka, zinawazuru. Wewe tena sitaki nikuone kabisa. Nimesemaje? Nina wewe nitakapokuona na kufungulia kesi ya kuiba watoto wa watu.
Bea huyu namjua mimi.
Huyo.
Jamani, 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 huyu mtoto kadodo, kadodo, kadodo. Yaani mpaka namuonea huruma. Unajua namuonea huruma mume wangu? Kadodo sio wa kufanya mambo hayo kwa mdogo wake na ule kijana. Hivi anamjua anamsikia yule.
Nakupa angalizo kijana, ukirudia hiki ulichokifanya, namwambia kaka yake. Kapijao, tuondoke.
Sema mwanangu, maisha ya kisela umenitazarau mwanangu. Demu gani ule kuletea maskani?
Da, mwanangu ule mtoto namuelewa mimi wanangu. Yaani ule mtoto mimi namkubali kweli. Yaani wewe unaweza kumuona yule pale demu ya usho, lakini mimi namuelewa, nampenda mwanangu ule demu.
Sema nini umezingua kichau wangu. Kwa dem gani ule bwana umetujazia nzi hapa maskani mwanangu, tumechafuka hapa kinoma noma. Dem gani sasa yule mwanangu eh? Kwa dem gani ule umekosa mademu wote?
Mwanangu wewe huwezi kuelewa yule demu mimi namuelewa kiasi gani.
Umeleta zesheni bwana.
Wewe unaweza kusema yule demu gani, lakini mimi ndo namuelewa. Yaani mimi ndo namuelewa kweli wanangu. Mimi mpaka nakuja kufanya mazingira kama hayo, ujue mimi nimefika kwake. Unajua yule ana kitu gani mpaka mimi nafanya vitu kama hivi?
Kae brother, umezingua kweli. Dem gani yule? Hata ungepeleka kimboko aweza akakaa kabisa.
Da, baridi wanangu, mimi hapo wenyewe nimewaelewa kutokana na mazingira yenyewe wanangu, siwezi kuwapinga. Lakini mimi yule pale mpenzi niachieni, nitamalizana naye mwenyewe kutokana mimi ndo namuelewa yule pale mchumba.
Ni sio itikeli hizo mwanangu, sio itikeli.
Mimi kutoka na wanangu nyie, mimi siwapingi. Nyie okay wanangu, siwapingi hata siku moja. Sema poa.
Ya baridi kisela sio kesi.
Haina noma.